Oya, Nandy mwanangu ana hela.
Jombi jombi jombi.
Nandy ana hela. Ukiachana na hela za Nandy sasa kwenye harusi yake niulize mimi.
Ah, unakuja kuniambia Nandy ana nani ana hela. Hata kama ana hela vipi baba? Ameolewa akiwa na kibendi, ile ni kibendi tu, ni vipi baba?
Blaza, umeangalia harusi yake, mimi nilikuwepo unajua. Mimi na pacha yangu tulienda mguu kwa mguu. Wewe Nandy alitupigia simu, wewe mapacha mje kwenye harusi yangu, msimsahau dogo Asumani. Nikamwambia tutakuja.
Oh, unataka kuniambiaje? Unataka kuniperembaje?
Mimi sio nakupelemba, mimi nakwambia tulikuwepo.
Unataka kuniperemba eh.
Sasa ngoja nikupe zilizotokea.
Nipange baba.
Kakaa pale Nandy na tumbo lake ukushe.
Na sio kile sile sio tu baba, ile baba ni kibendi baba, ile ni kibendi.
Sasa si ndio tumbo zimemwagwa hela pale blaza.
Kibendi ile baba.
Sasa fikiria miela ya Nandy na ile miela aliyopewa kapewa milioni 100 blaza.
Eh. Sema baba, mnafeli kitu kimoja. Yaani wasanii mnakuja mnafeli sehemu ndogo kichele yani.
Nini?
Ila sema wote 9 10 mimi ningekuwepo pale hivi hivi baba kiona ile kitumbo imesimamia hivi. Wewe ni libisi tu baba, nikiweka hilo libisi hilo kitumbo baba. Shangaa nenga anasema mwenyewe pale. Vipi sasa ashaanza ku fall in love. Ni mela na pana mela mimi natoka nayo baba.
Ndio maana wachuga mfadhiliki. Ile harusi pale wapo wasanii, wapo matajiri pale. Afu wewe unaenda na kisu kufanya nini?
Kwa hiyo oh, nataka kumbongo. Hiyo kama unaichora yeye na mimi naongea mambo ya hela, acha kuongelea mambo ya watu. Baba mimi naongelea hela baba.
Sasa hizi hela sio zako, zile hela za Nandy. Mimi unajua ukimgusa Nandy umenigusa mimi unajua.
Sema kama vile ni kweli. Sasa vile ni kweli jomba. Ah, kiria hata ana hela baba.
Yakuda, hivi hamnaga kazi za kufanya kazi umbea tu.
Unakuja kubongaje chali? Unabda kutufuatilia fuatilia kwa. Huyu chali unakuja kumelaga upate kuja kumuona chali huyu.
Wewe mtoto, habari za unatoka huko ujue watu wazima wanaongelea nini, wewe unakuja tu wakuda wakuda, ndio unavyofundishwa kwenu hivyo, si ndio?
Alafu vitoto kama hivi yani vitoto kama hivi kule kwetu baba tunapiga pampam za kushatu ni vya kupiga hivi baba, ni vya kupiga hivi havisikiagi baba hivi havisikiagi.
Hivi hapa unavyoona kuna sura ya kikuda hapa.
Ah.
Mimi unanijua vizuri au unamjua vizuri?
Acha mambo ya kiwake, acha mambo ya kiwake. Mimi nakwambia ni mara ya mwisho. Hii ni mara dogo Asumani. Hii ni mara ya mwisho mimi nakunasia chali ora. Kaambia kama wewe nitakuja nikapasue siku.
Sikiliza, sikiliza. Mada tuliokuwa tunaongea hapa haikuhusu. Huifahamu, unatoka huko from now unatuita si wakuda. Ona tupata kimiaka wewe.
Hebu kwanza wewe. Pita na mia hivi kwanza nyosha nichafua. Pita na mia hapo namwangalia angalia nani? Tembea hivi wewe.
Siondoki, na mtetaji dada Nandy mimi mwenyewe nipo.
Wewe Nandy dada yako, tangia lini Nandy ana mdogo si tusimjue?
Ucheleni vipi baba? Hata kugugo maundugu hapo ni maundugu na gugo wewe. Eti Nandy dada yako. Tangia lini una kipilipili hivyo na Nandy wapi na wapi?
Usishobokee watu wenye hela. Nandy angekuwa na mdogo tushamjua sasa hivi, hata kumpost angempost. Tangia lini Nandy ana mdogo sisi tusimjue? Hata clip yako hajawahi kupost hata siku moja. Jamani, nina mdogo wangu yupo nyumbani anasoma, unaonekana pale unashika daftari, hajawahi.
Peleka kipilipili mbele huko baba.
We, Nandy dada yangu, amoni rangi ya kipale yenyewe vipi?
Kwenda zako huko, mpale gani anakomwe? Wapale mimi nawajua wazuri. Kama mwa kiume basi handsome boy. Mpale kome limedondoka kubwa.
Hapa kuja ukelewa kachalia, kuja ukelewa kanyoka. Unajua kimbilia kimbilia kwa zenye hela, si ndio eh? Eh? Unazumzumu tu kwa zenye hela baba. Sio sema tunafanana na Morapa sijui nani huko eti Nandy.
Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nandy mimi namjua vizuri ndani nje. Nandy kama unasema sister yako mimi shangazi yangu unasemaje sasa?
Ndo aka kesho shangaa tu mimi ndugu yangu Tunda. Hivi hivi chali mimi navielewaga hivi.
Wewe
Acha kutafuta kiki ni kiki baba unatafuta baba. Alafu tafuta kiki kwenye baskeli utanasa.
ukisikia wachawa unaanza tangia utoto ndo wewe chawa mtoto.
Alafu wewe tupoteza muda akajombo unaonaje mimi hata sikaelewi. Bishata na vitoto bana. Tuendelee zetu bana.
Mijitu mizima hata mjielewi, kazi kuingilia familia za watu tu.
Bora ulivyosema familia ya watu. Ungesema familia yako nisingekuelewa. Okay, kama familia yenu Nandy anakaa wapi?
Eh baba tate baba chapu chapu ujomba chaja baba. Ushaanza kutuleta hapa. Tuambie anakaa wapi Nandy baba? Tuambie.
Mimi ukitaja kama Nandy anapokaa ndo nitaamini kweli wewe ndugu yake. Anakaa wapi?
Funguka baba, anakaa wapi Nandy baba?
Niwaambie ili iweje, nataka mkamvamie, nimeastukia.
Ha? Kione hiki kitoto. Sasa sisi Nandy tumvamie ili iweje? Sasa mimi nakupa hii exclusive. Muulize Mabango Kingdom nani? Sisi ndo Mabango Kingdom tuliomwekea lile bango pale African Princess.
Kaambie baba, kaambie kaelewage kama aka baba nikabishi baba, kani kabishi baba, kaambie aka baba.
Kila wiki sisi tunaenda kwa Nandy kama hujui. Kama wewe una mawasiliano nao muulize Mabango Kingdom, atakwambia ah, Mabango Kingdom simwai na wenzie mapacha kampuni yao ndo wananifungia hivi hivi.
Kweli baba.
Sasa nikupe na siri nyingine. Instagram yake umeiona ile Nandy? Sisi ndo tunaisimamia. Unabisha?
Afu ingine jambo juu huyu chaliaje kama mimi yenyewe niliwa mimi ndo yeye ndo mlinzi mzee, mimi yenyewe ndo bodyguard wa Nandy. Alikuwa elewage haya mabishi.
Huyu ndo anajibu comment za Nandy, mimi ndo ninayeposti.
Oi. Sasa si ndio sasa baba, oi wakitambaa ndio imekuchanganya. Acha unoko, acha unafiki wewe.
Nyama kaka, mmepona eh? Hivi nyie mnamchukuliaje Nandy?
Wewe wewe kaga kwa pattern, wewe tulia kwa pattern baba. Acha kutuna sasa ni choka mbaya kinyao, sasa ni choka mbaya baba. Mimi najua oya. Ukaambia kachali nani mimi yani ni blood yani yenyewe tunafiligi makodi sio ni nini baba.
Sikiliza, usitumie nguvu nyingi kumuelezea. Wewe umemuona Nandy vizuri yule. Nandy ana majina. Ah, nyinyi mnajua nyinyi ya Instagram. Yule anaitwa African Princess Melody, Jike Simba, anang'ata Chameleon.
Kaambie baba.
Ah.
Sasa ndio baba.
Hayo majina yake yote. Kama wewe mjui vizuri mimi nakufunulia mafaili sasa.
Na ile kibendi baba, kwa taarifa yako, ile kibendi anaitwa mwingine kaitwa yeye kapisi kengine baba.
Nyinyi si mmeambiwa mtoto mmoja yule ana watoto wawili. Yaani ile pale unaiona mimba ile pale ile ya juzi tu.
Dada dadeki.
Watu wanayo yani mafaili ya nyuma tu. Wewe unajua
Alafu vitu kama hivi vinakuwa kama hivi nakuja kukushangaa mambo ya watu wazima unakuja unaingilia ingilia hivi.
kuna swali mimi nilimuuliza nikamwambia unaweza ukatuambia Nandy anakaa wapi? Hajanijibu. Sasa mimi nakupa mafaili. Nandy yule pale unajua anakaa wapi?
Kafungukie baba.
Anakaa Morogoro.
Hicho baba eti ah.
Kuna sehemu moja wanapaita Mvumoni, wanalima sana visamvu. Kipindi cha baridi wanalima strawberry.
Kweli baba.
Hiyo sehemu hauwezi kuijua, mimi najua. Nandy kila siku anatoka Dar anaenda Morogoro, Dar kwenda Morogoro.
Ah, wewe unamleta. Sasa baridi baba anakaa huko huko baba, huko huko we strawberry mzee ice cream.
Unatoa toa macho nini?
Ice cream basi nauzwa huko baba, kule zinakolimwa.
Mimi ndio nakupa exclusive. Wewe unajitia unamjua Nandy kama ninavyomjua sisi. Sasa Nandy, unajua kwa nini amezaa na Billnass?
Kaambie aka baba.
Wewe unajua kwa nini?
Baba wenyewe wewe funguka chali wewe chapu kama kaka nyoka kaelewe.
Billnass naye mtu wa Morogoro, kama hujui nakupa mimi hiyo siri. Billnass mtu wa Morogoro.
Baba ni kule baba kule hizo baba analimaga magomba kule maga gomba baba zile pino nini analimaga kule. Kumbe avura kwa hapo wewe unaifichaga unyama muda wote huu baba.
Sasa mimi si ndo nampa siri. Unajua wewe unajitia unaujua umbea vizuri kuliko sisi.
Kweli baba.
Sisi umbea tunaujua kindani nje. Yaani mimi ukinifanya hivi umbea, ukinifanya hivi kile mastori mwenyewe umbea anapata kwetu. Unashangaa nini? Unashangaa nini? Ah, wewe unamjua Nandy kama ninavyomjua sisi? Hilo faili la Nandy, nikikupa faili la Billnass nikupe.
Kaka kwa pateni utakuja ufe kifo kibaya.
Billnass ana pacha wake amefanana copyright.
Kuta hata ni mimi. Sema wewe chali wewe. Wewe tuliaga tu endelee kufuatilia mishe za watu.
Ile nyimbo, ngoja nimwambie sasa, kanichokoza ile nyimbo sina jambo unaijua ile. Yule sio Billnass, yule pacha wake yule. Billnass alikuwa anaumwa malaria.
Na nyingine baba ametua nyingine kale nyoma sasa mwenyewe harusi yake nilisikiliza kwenye redio baba.
Sijui my banana, ile banana unaijua banana ile ya Dogo Janja, ile nyimbo ya Billnass.
Baba kweli baba. Kweli baba anaipata baba. Baridi baba hiyo baba. Hata nyingine sio ni nini sio ile sio ni.
Usifanye watu tukachafuko tuanze kukupa mafaili ambao wao wenyewe wamefanya siri.
Ora ora baba. Oh, tusiongee na hii nyoka hapa inatupotezea mawazo baba. Watu tuna mambo mengi ya kufanya kinyama ni hapa yenyewe tunaubala alafu unajua tunasema picha picha. Wewe chali tembea baba, pita hivi chap chap uje tutachafukwa.
Kumbe nyie ukubwa wa bure maskini, kichwani hamna kitu, poleni.
Kwa hiyo chali usha tuna sini mambumbumbu yani yeye hatuelewagi kitu. Yaani ni mavampires ndio. Shana anachukuliaje chali?
We mtoto, huko unapoelekea naona sasa unagusa sehemu mbaya. Wewe unajua unatuona sisi watoto wenzio, si ndio? Nikikuangalia wewe mimi nakuzaa wewe, wewe mimi nakuzaa. Dharau zako unazozileta na kuangalia tu unapokuja. Umetaka tukwambie Nandy anapatikana vipi, anaishi vipi, Billnass vipi, tumekwambia. Sasa hivi naona unaleta dharau. Haya, kama si mazombi wewe nani?
Au sema chali yani ni hivyo tu umenikuta yani hapa sijagusa kitu wowote. Hapa yenyewe niko mkavu nimetulia.
Sikiliza, huyo ukimwambia hivyo anakuchukulia poa. Unapotaka sasa kuelekea, nitakukamata nikupige dandana kama gozi. Maana nakuona dharau zako zinavuka mipaka. Hivi wewe kutuambia sisi maneno hayo? Wewe unaweza kutuambia sisi maneno hayo?
Ora baba, wewe kaa kwa pateni, wewe chali. Hivi unajua hii namba unaijua hii namba au unaisomaga? Unanielewaga hicho unaisoma? Ora baba, uchali oh uchali mimi napiga baba.
Eh?
Na yeye nakapiga baba aka.
Sio aka sio pa kupiga, vinakuaga vizee vyao vichawi hivi vitoto.
Baba.
Kwa sababu mtoto kama huyu hawezi kuleta dharau mambo kama haya.
Wewe baba aka niloga nini baba kama naloga chani loge baba mimi nakapiga baba aka.
Ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali moja. Kabla sijachukua hatua yoyote. Bibi yako na babu yako sio wachawi wewe kweli?
Chap chap. Hata mambo ya chiweka vipi funga mimi nakapiga baba mbili tu hapa baba.
Ukisema ukurupuke, utakuja kuumia. Vitoto kama wewe umeona kwanza dharau wanazozileta. Ukitaka kuamini kama mtoto wewe kwa waruki, unaona zani angeleta dharau hizi. Watoto kama wanakuwa wanaogopa watu wazima, lakini huyu ana jeuri ya kusimama nganga kukujibu kama hivyo, unadhani kwa usalama kweli?
Asema jombi kama vile ni kweli unanibongesha kama vile ni kweli lakini mimi kavipi wewe?
Tulia. Wewe mtoto. Naongea mara mwisho. Kama umetumwa ondoka, utakuja kutafutia mabalaa.
Nikachawi nini aka? Wala sikasomi baba.
Aha, mnajifanya jeuri nyie, nitawakomesha usiku.